Diwani amesema kwamba na pesa ya serikali yoyote huwa iliwe ovyo ovyo. Sasa hivi tukitoka hapa wananchi wote tukienda kwenye mradi wa maji mkubwa kule tunakuta nondo zimebaki 5 au 7 ndani ya duara yote lile. Je, zile nondo ni fedha ya nani ambayo ilinunua zile nondo, ule mchanga na mafundi wale walilipwa na nani? Kwa sababu utaponiambia kwamba pesa ya serikali hailiwi wakati muda huo maji paka saizi kule hakuna maji wala hamna mada yote inaendelea. Zile nondo kila siku watu ukiangalia saizi utafikia stage hata kijana mdogo ataweka lenta kwa sababu anajua atafika atachomoa ataondoka na nondo. Nondo kule zimeisha, ila leo anakuja kusema kwamba pesa ya serikali hailiwi. Inabidi atoe ufafanuzi mzuri kuwa sio kwamba fedha ya serikali hailiwi, bali inabidi utoe ufafanuzi kwamba zile nondo ni 1 2 3, kwa sababu sisi wenyewe hatuelewi chochote kinachoendelea. Je, ni mkandarasi alinunua zile nondo amekula losi yeye au ni serikali imekula losi? Tulikuwa tunahitaji ufafanuzi mzuri kuhusiana na lile swala la bomba la tanki kule juu.
Tulikuwa tunachangia maji, lakini tukiuliza tunaambiwa kwamba bomba lile lilipasuka kwa ndani, kwa hiyo kipampu maji yanatokea upande wa pili. Sasa tunauliza lile bomba litapona lini au tunaendelea tu kuhangaika? Na kama sivyo basi watuwekee pale mradi kwenye kale kabwawa tuwe tunapata maji kiurahisi. Swali langu.
Nilivyotoka hapa niliongea na fundi wa maji wa kijiji cha Milala. Kuna bomba mmefanya 1 2 3 na kusema maji yana chumvi na vifaa pale mmevitoa. Naomba utekelezaji wa mabomba yote ambayo ni mabovu yatengenezwe. Natoa maagizo, nasubiri utekelezaji. Sasa kama utekelezaji haupo, Mheshimiwa Diwani, nasema mbele yako, kamati hiyo haifai, ivunjwe. Naomba watu wengine waje wasimame Milala. Nasema kwenye mhadhara huu, nikimwomba Mheshimiwa Diwani, mimi huwa navunja kamati toka nimeingia uongozi, nimevunja kamati, wananijua wajumbe. Na leo natamka mbele yako diwani, kamati ya maji kuanzia mhasibu, fundi, sitaki. Nataka niletewe watu wengine watakaokuwa makini na hili. Sipendi kila siku nakuja kwenye mkutano wananchi wangu wanalalamika, fundi anakula mshahara.
Serikali haijatoa hata mia. Sijui nilikuwa naongea Kiingereza. Nimeongea Kiswahili. Serikali haijatoa hata mia. Mkandarasi kama wewe ukishapewa kazi, kila hatua utakaguliwa ndipo utaingiziwa fedha. Kwa hiyo hii habari kwamba si kuna nondo zimefanyaje, ile ni hela ya mtu, sio hela ya serikali. Ndugu zangu, sijui mmeelewa? Kwa hiyo naomba tutoke na majibu hayo. Pale hela ya serikali hata mia haijaingia. Ni hela ya mtu. Yule mtu alibeti kwenye mtandao akajaza, lakini walisia wamelala kuelekea kampuni kule alikuwa haujui. Kicho alichokuja kuifanya hapa, amekuta ana hasara ya kufa mtu, akaona bora afanyaje? Akimbie. Kwa mujibu wa wataalamu wetu sheria, wanashughulika na yeye. Ila ninapoongea hivi, wamekwisha tangaza kuwa watu makandarasi waombe, wakisha atakaye shinda hiyo zabuni anapewa kazi hiyo. Utaratibu ni ule ule. Kwanza anza kwanza hela zako, hatua ya kwanza. Injinia akishalizika ndio unalipwa.
Ukienda hadi huko mapolini huko Bugwe huko utakuta kuna vibao, mheshimiwa nani diwani. Milala hapa tu Mirupwa bajeti ipo. Ikifika Milala bajeti imekwisha. Kabungu inaenda kuanzia bajeti kule. Mheshimiwa diwani, tunaomba ili tujielewe na sisi Milala, tutambue ili ni eneo gani. Vile vibao vinasaidia kuelekeza hata kama yule mtu ni mgeni, vinasaidia sana, lakini imekuwa ni kilio cha watu wengi.
Halo.
Hoji.
Halo. Nafikiri hoja yangu ilikuwa hapo kuhusu swala la vibao, kwa sababu ishakuwa ni muda mrefu, ni kilio chetu. Lini tutapata vibao elekezi ili watu wajue hapa ni mtaa gani au hii ni barabara gani?
Swali langu ni kwamba hivyo vibao mnajipa nyewe wenyewe waranti mpaka muda gani tutakuwa tumevibandika? Kama changamoto ni kubandika, mimi mwenyewe naweza nikajitolea tukachimba mashimo na tukaviweka vibao. Hata pikipiki yangu naweza nikaitoa ikaja ikabeba vibao, nikiwa na wewe mtendaji tukavibandika vibao, maana ni aibu.
Kata. Naomba vile vibao kwa sababu hata bado hatujavichora.
Huyu bwana ana pikipiki, kesho tumpatie, tuvilete hapa, tutavicholea hapa na tutaunda kamati ndogo kwa ajili ya kuvibandika, kwa sababu kwa mujibu wa sheria vinatakiwa kuwa vishabandikwa, lakini lazima tuvibandike kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuweka mji wetu katika utaratibu.